Shalom shalom. Ninakusalimu wewe unayefuatilia katika jina la Bwana Yesu, na hii ni ya kipekee na nitatumia muda mfupi sana kwa ajili ya kuokoa muda. Kwanza hongera sana Upendo Nkone, mtumishi wa Mungu aliye hai, uliyejaa neema ya ziada katika unyenyekevu. Nimekuja hivi kwa sababu nimepewa kazi na Mungu ambayo iko dhahiri kabisa katika nchi na taifa ya kuthibitisha lililo sawa na ambalo haliko sawa, na sio kwa kulazimisha. Ninasema tu alafu inakuwa vile ambavyo nimesema. Upendo, nimesema hongera kwa sababu kilichofanyika katika suala la kupewa zawadi ya gari kilikuwa sahihi kabisa na kiko sahihi kabisa. Na mimi Mungu wangu alinituma kuthibitisha mambo ama kuyakanusha, na ikawa hivyo. Ninakuthibitishia kwamba zawadi hiyo ya gari kwa ile mitaratibu za kuchangiwa ulizochangiwa iko sahihi kabisa, ni zawadi sahihi, tena iko safi, haina tatizo lolote. Tena ipokee kwa shukrani. Ila sasa nakutahadharisha juu ya zawadi ya pili. Zawadi ya pili. Ya kwanza ni hiyo gari, lakini zawadi ya pili ambayo imekuja hapo katika hilo kongamano la kukabidhiwa kwako zawadi na kuthibitishia ni mtego na madhara yake nayajua. Nayajua kabisa na madhara yake nayajua, na yatakwenda kama utathubutu. Kama utathubutu kupokea zawadi hizi za pili na kuzitumia wewe mwenyewe. Ukiacha hii gari. Gari ni halali kabisa na asikutishe mtu yoyote. Juu ya gari ni halali kabisa. Lakini sasa nakuthibitishia zawadi ya pili itakayotoka kwa staili hii ninayokwenda kuelezea. Hiyo zawadi ukiisha ipokea tu, nenda kafanye uwezavyo kwenda kuiangamiza ama kuitoa kwa watu wanaohitaji msaada. Sikiliza vizuri. Hii naomba imfikie Upendo Nkone kwa ajili ya tahadhari. Naweza kusema mpaka madhara yatakayokwenda kutokea, kwa kuwa mimi huwa siji hewani kuonya mtu kwa kujipendekeza au kwa kutania. Mnajua maneno ninayoyasemaga huwa yanakuwa serious na yanatoa matokeo. Naweza kusema mpaka tukio litakalompata Upendo ikiwa atathubutu kupokea zawadi tofauti na hii gari. Zawadi ya gari ni halali kwako Upendo, kwa sababu kwanza umepewa zawadi hiyo katika mazingira kwanza ya kudharauliwa. Maandiko yanasema ajidhilie atakwezwa, ajikwezae atashushwa. Kulitoka maneno ya dharau kwa watumishi wenzako ambao baada ya kutoa ile interview, mimi nafuatilia mambo na kuyapima kiroho. Mmoja alisema huna lolote, huna lolote. Yaani kwako wewe sioni lolote lile zaidi ya kukufahamu tu. Yaani huna chochote. Ile ilikuwa ni maneno ya dharau ambayo ndiyo yaliyozaa hiyo zawadi yako ya gari. Kama hujui, pale Mungu aliamua kuonyesha kwamba Mungu anajua kuheshimisha watu katikati ya dharau. Kwa hiyo mambo yote huwa yanaenda katika ishara za wazi. Sasa siku hii wakati unapewa, unakabidhiwa hiyo zawadi leo. Leo ambapo ni tarehe ngapi? Ngoja nitoe mpaka tarehe ili ujue ninachokisema ni kitu ambacho ni serious sana. Inawezekana watu wote wakasema lakini wasijue kwamba kuna nini kinaendelea ndani. Okay. Huu ni mwezi kwako wa sherehe. Huu ni mwezi wa sherehe. Kwa hiyo ilikuwa ni haki kabisa wewe kupewa zawadi. Sasa nakupa unabii wako Upendo Nkone, alafu ikusaidie kujikinga na kuwa salama Kwenye hizi zawadi za pili, zawadi ya kwanza ya gari haina tatizo kabisa. Ni kama vile harusi, mtu anafanya harusi, harusi haina shida. Ila wale wanaokuja pale kwenye harusi, kuna wanaokuja wa aina mbili. Leo kumetokea wazi wazi, wazi wazi zawadi iliyo takatifu, na pale leo pamejitokeza wazi wazi na ishara zote zimeonekana, na zawadi ambayo ni mtego wa ibilisi inayokwenda kukuangamiza ikiwa utathubutu kuitumia. Yaani kama umeipokea, najua utakuwa umeipokea. Kama umeipokea, nisikilize jinsi ya kwenda kuitumia hiyo zawadi. Zawadi ambayo ilitamkwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Pastor, ambaye alisema atakuja kuitoa alafu akazomewa. Hehe. Upendo, nataka nikuthibitishie, na mimi ni miongoni mwa manabii ambao ninaaminika katika ninachokisema. Siropokaji. Ndio maana nilikwambia tangu mwanzo gari hiyo pokea. Hata sasa nakwambia hiyo gari ni halali kabisa. Yesu alipewa zawadi na waganga. Wale mamajusi walikuwa waganga kabisa. Israeli walikuwa wakienda vitani wanateka mali za wapagani na walikuwa wanazileta kwa ajili ya kumtolea Mungu zawadi. Hakuna dhambi kupokea zawadi yoyote inayotoka kwa mpagani yoyote yule. Tatizo linakuja nia. Ikiwa nia ya zawadi ni kutakasa, kutakatisha, narudia, ni kutakatisha uovu, zawadi hiyo inakwenda kukunajisi na inakwenda kukuunganisha na uovu. Nimesikitika sana. Mara nyingi tunaambiwa matukio ya kiroho ya kikanisa, hili tukio la upendo ni la kikanisa. Ni watu wamekusanyika, sio kisiasa, ni kikanisa. Jambo lile lililotokea la kusema ya kwamba kuna zawadi maalumu anakuja kukukabidhi huyu Ado, mtu wa kwetu kabisa huyu, manake mtu wa naye anajiita pasta, lakini lugha alizokuwa akisema zimesababisha ishara itokee ya kuzomewa. Ile ishara ya kuzomewa, zawadi yoyote itakayotolewa na huyu mtu aliyezomewa, upendo na kuonya, zawadi hiyo ina chapa ya mauti. Usiniulize kwa nini. Zawadi itakayotolewa ambayo imezomewa pale, ambayo imekuja kwa kuzomewa na kuonya na kutahadharisha, sio ya kwako hiyo zawadi, ina chapa ya mauti. Na mtego huo umefanyika makusudi. Tukio la gari lilikuwa linawakilisha majira ya mwezi. Tukio ili la hii zawadi ya kuzomewa lilikuwa linawakilisha siku ya leo, na ninakupa hesabu ya siku ya leo na ujue kwamba nini kinataka kutokea. Wewe leo umepewa ile zawadi, kulikuwa kuna majira mawili. Kulikuwa kuna majira ya uharibifu, alafu kulikuwa kuna majira ya ushindi. Kwa hiyo hiyo ushindi, majira ya tatu ni ya Mungu, majira ya nane ni ya shetani. Leo kulikuwa kuna double happen, kulikuwa kuna matukio mawili double. Kuna two occasion pale. Katika lile tukio lako la kukabidhiwa zawadi upendo, kulikuwa kuna tukio lingine la siri pale ambalo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutakatisha. Nilikuwa namuonya mhubiri mmoja, alikuwa anakataza usipokee gari kwa sababu ni mlopokaji asiyejua kupambanua mambo. Sasa mimi ninapambanua mambo. Zawadi gani sio kupokea na ipi ya kupokea. Sio kila kitu sio cha kupokea. Gari ipokee, ni zawadi halali kabisa hiyo. Nasema hiyo gari ni zawadi halali kabisa. Lakini zawadi yoyote ambayo imetolewa hapo na huyo aliyekuwa anataka kutoa amezomewa, ninakwambia zawadi hiyo ni laana kwako na itakwenda kukusababishia hasara mbaya sana itakayogharimu mpaka pesa pamoja na afya yako. Hello? Unaweza usielewe, kuna vitu na ficha sitasema. Na ficha sitasema. Lakini nataka nikwambie kulikuwa kuna roho mbili zinafanya kazi leo. Roho inayowakilisha namba 8 ambayo ni nyoka, Roho ya nyoka ilikuwepo pale, na roho ya namba 3 ambayo ni ukamilifu wa Mungu, ni ukamilifu wa nafsi ya Mungu, utatu wa Mungu ulikuwepo pale. Yaani ilikuwa kubwa kabisa, lilikuwa namba 3, lakini dogo lilikuwa namba 8. Leo majira ya siku yalikuwa 8 kwako na majira ya mwezi huu yalikuwa ni 3. Nasemaga hizi hesabu za kijinga unaweza kadharau hivi. Katika hesabu hizi inamaanisha kuna mtego wa mauti mdogo, alafu kuna mtego, I mean kuna neema, sio neema, tunasema kuna zawadi ya ushindi ambayo yenyewe ndio tukio kubwa. Yaani tukio kuu kabisa lilikuwa linasoma namba 3 ambayo ni zawadi ya ushindi. Yaani inasoma ushindi kabisa. Ushindi kabisa, wala hakuna shida yoyote. Ila dogo, kulikuwa kuna dogo la siri limejificha chini yake la namba 8 la mauti, mtego wa mauti ambao dalili yake imejitokeza wazi kabisa. Kuna mtu alizungumza pale afa akazomewa, afa akapotezea hivi. Usikubali kupokea zawadi utakayopewa na mtu huyu ukaitumia. Kama umeshaipokea hakuna shida, lakini nitakuelekeza namna ya kuitumia na sitasema hapa kama utanitafuta. La sivyo, tumia mbinu yoyote ile utakayoweza kuitumia. Usitumie hiyo zawadi kabisa, hata kama inakuvutia, hata kama ni pesa nyingi umepewa. I'm telling you, upendo utajuta kwa zawadi hii ya pili. Hii ya kwanza haina neno na kuthibitishia, lakini hii ya pili, you are going to cry. Utalia. Inakwenda kukuangamiza kabisa. Wala sio kwamba kuna tatizo litakutokea ambalo linasababishwa na mtu. Kuna roho iko nyuma ya zawadi hii ya pili, usipokee, au kama umeipokea hakuna neno kabisa, kwa sababu wewe una Yesu, ila usiitumie, maana itakuangamiza kwa staili hii. Sio kwa sababu ni uchawi, ni kwa sababu inakwenda kukuingiza kwenye dhambi, na ile dhambi inahusika na mauti. Kwa sababu yani mfano wake wa hiyo zawadi ya pili inalenga ni kama vile mtu aende akauze bangi alafu asikamatwe na serikali, au auze madawa ya kulevya alafu asikamatwe na serikali, halafu anunue ile pesa yake, awahi haraka sana anunue mashamba au nyumba au magari. Yani wanaita utakatishaji. Utakatishaji, tendo la utakatishaji wa uovu, wa uovu uwe haki limejitokeza hapo kwenye hilo tukio, tendo la utakatishaji. Na kutahadharisha ukipokea kabla ya mwezi wa ngapi? Kabla ya mwezi wa ngapi? Kabla ya mwezi wa 9. Yaani hapa nyuma hapa, kabla ya mwezi wa 9 hapa kuna tukio litatokea litakalo kuhusu na litakuletea maumivu ikiwa utapokea na kutumia mwezi wa 8. I repeat, mwezi na kutajia mpaka na mwezi wa 8 utakuwa ni hatari kwako. Nimewambia Tanzania mnaye nabii, na usinifananishe na manabii. Mimi ni nabii, lakini usinifananishe na manabii. Kama upendo utakubali kutumia zawadi hizo za pili, achana na gari, tumia wala usiwe na wasiwasi. Yaani ningetamani hata kukuelekeza namna gani ya kuweza kutumia zawadi utakazopewa nje ya gari zingine. Aise, umetegwa kwenye zawadi za pili. Kwenye hii ya kwanza haina neno, bali shetani amejitokeza kwenye zawadi ya pili. Yaani zawadi tofauti na gari, kuna mtego wa hatari kwako. Na nikwambie, mwezi wa 5 utaona dalili yake. Mwezi wa 5 utaona dalili yake. Na mwezi wa 6 utaona dalili yake. Alafu itaruka mwezi wa 8. Hii miezi miwili isipokuwa dalili kubwa ambapo hutaiona, mwezi wa 8 utaona dalili kubwa pamoja na mwezi wa 9.
Lakini nakupa heri kama utaikataa hiyo zawadi. Mungu anakwenda kukuokoa katika hatari ya mwezi wa 5, na tukio la mwezi wa 5 atakuokoa nalo, na tukio la mwezi wa 6 atakuokoa nalo, na tukio la mwezi wa 8 na wa 9 atakuokoa nalo. Kama utatumia hizi zawadi za pili, utanusulika dada yangu, Upendo Nkone, mtumishi wa Mungu. Nakwambia kwa sababu na mimi mtumishi wa Mungu. Na sikwambii kwa kukulazimisha kama alivyokuwa anafanya yule anayelopokaga bila kupima vitu kiroho. Gari lako hilo ni halali kabisa, na nimekwambia sababu zake. Ulidhiriwa na watu kwa vinywa kabisa, afu Mungu akaamua kutukuze katika njia ambayo hakuna mtu ambaye alitegemea. Kwa hiyo ile zawadi ni halali kabisa ya gari. Ila hizi zingine ni mtego, wametumia hiki kilicho halali ili wakuletee hii ingine ya hatari hii. Nabii wa Ishara Tanzania, sitarudia tena kusema, tusubiri matokeo.